Nimepigiwa simu nikiwa kazini, naambiwa nyumba inaungua. Nafika hapa nakuta kweli majirani wameshazima moto, tuko kwenye hatua za mwisho. Kweli nawashukuru majirani zangu kwa ushirikiano wao. Kweli nawashukuru, hakuna kitu ambacho naweza kusema labda kimeharibika fanya nini? Wameokoa maisha. Nawashukuru sana majirani. Mungu awabariki. Kwa kweli kazi imefanyika vizuri. Na nilikuwa nikija huku, nikitoka zangu huko mjini nakuja huku, nasikia king'ola kinapiga huku, kinacho najua kinafuata tukio hili hili. Na shuna wazima moto nao wameonyesha ushirikiano. Ingawa hadi sasa sijaona, lakini najua wapo tayari hapo nje, mimi nimetingwa ndani. Shughuli zimeendelea vizuri, moto umezima saizi. Kwa hiyo tunaangalia angalia tu baadhi ya vitu vilivyoharibika, tunaweza kuweka vipi vilivyosalimika, ndio kama hivyo mnavyoona.
Okay. Chanzo ni nini kwanza cha haya
Kwa kweli chanzo cha huu moto bado hujajulikana. Watoto waliokuwepo hapa naambia moto umeona unawaka tu. Sasa hatujui chanzo ilikuwa ni nini hadi sasa. Yaani kwa maisha yangu mimi shoti ya nyumba ndio mama yangu ndio wa kwanza ni hii.
Ndio.
Kwa chanzo cha moto ni hiki. Ndani vitu vyote vimeteketea. Sikioni kilichopona. Vitu vyote vimeteketea.
Ndio.
Toa thamani yenu naiona ni kubwa kuliko hata vitu vyangu ninavyoviona saa hizi. Nawashukuruni sana sababu nilipigiwa simu nikiwa huko kazini. Simu ya kwanza imepigwa niko ya dadala tumebanana, nimeshindwa hata kuipokea. Nilipofika mwisho wa safari yangu nakuta message inatumwa na Diana ananiambia baba nyumba huko inaungua. Simu haina salio. Kwa mama yake sababu ni boda nimepiga mama yake nimejibiwa kwamba nyumba huko inaungua tumekusanyika. Nimechanganyikiwa kwa kweli. Nilipata pale boda boda kwa kuungaunga nikuja nimeshuka hapo mjini kuja nakimbia huku nafika hapa majirani zangu ni moto mmeuzima. Kweli kazi yote naona ilishaisha. Mimi nimefika hapa tu kushuhudia tu. Ndugu zangu asanteni sana kwa msaada wenu. Mungu awabariki. Kwa kweli mmeacha shughuli zenu hadi saa hizi mnashughulikia swala hili. Jamani poleni sana. Kweli Mungu awabariki. Nilikuwa naona tu kwa majirani kwa wenzangu yanatokea, lakini leo nimenikuta mimi mwenyewe naliona. Hili jambo jamani tuwe nalo makini kama wanavyotueleza sehemu za switch za umeme tuweke open pasiwe na vitu vingine. Moto tusiweke ovyo ovyo, tutapaka nini watoto, unaweza ikatokea lote lile, yakatokea mambo kama mnavyoona mwanzo. Tujifunze kupitia hata mimi mliyaona huku. Kwa kweli jamani nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Thamani yenu naiona ni kubwa. Sio hivi ninavyoviona sasa hivi. Hivi havina thamani kwangu mimi. Thamani yenu naiona nyie kwenu nyie. Bila nyie haya yote mimi singeyakuta. Labda ningekuta hapa ni majivu. Kweli nawashukuruni sana, Mungu awabariki kwa kweli. Asanteni sana jamani. Naitwa Batista John Mtewele, ndio mwenye nyumba hii. Ndio naishi hapa. Na nimetoka asubuhi hapa hapa naenda kazini. Na kazini nimepata juzi juzi tu, unajua hata vibarua vya shida hivi. Kweli jamani nawashukuruni. Serikali yangu naishukuru sana kwa juhudi zenu mnazozionyesha. Asanteni sana. Asante sana serikali ya Tanzania. Kweli watu huwa waamini, lakini kukuta ndio utaamini kwamba serikali inafanya kazi. Mimi natoka mjini nasikia kingola, nasema hiki kingola kinacholia hicho kinakwenda kwenye tukio huko huko. Yani lazima atakuwa kinakwenda huko huko. Jamani asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Mungu.
Tukakumbuka tumesahau tunazima moto Njombe. Tukapiga simu, lakini huku tayari process za kuzima moto zinaendelea. Hata hivi wazima moto mimi nawashukuru sana kwa sababu wamejitahidi, wamefika muda mwafaka, isipokuwa barabara. Lakini hizi barabara ni serikali, kwa sababu sisi Kihesa kwa ujumla, wenzetu huko kote kuna barabara, lakini sisi huku tumesahaulika, hatuna.
Kabisa.
Na serikali mimi ninavyojua ina nguvu zaidi kuliko si mwananchi. Mimi mwananchi hivi mtu imefika hapa bwana, hapa tunataka ipite barabara, mimi nitabisha? Wangapi wametengenezwa barabara? Kwani wote wali barabara miundombinu ilikuwepo? Si haikuwepo? Lakini ndio hivyo, wenzetu wametengenezwa barabara, sisi tumesahaulika Kihesa kwa ujumla.
Chanzo cha tukio hili ni tatizo la umeme, na kwa bahati mbaya zaidi hata mwenye nyumba alikuwa yuko safari kikazi. Baada ya kuona hili tukio limetokea, nishukuru majirani, watu wangu wa Kihesa, baada ya kuona kuna hali hii wamefika haraka sana kuja kuokoa. Na mimi mwenyewe nikiwa katibu mwenezi nilikuwa kwenye mambo ya zahanati Kilimani. Baada ya kuona zimamoto nalisikia kelele hizi, nikajiuliza kuna nini kimetokea kwenye mtaa wangu. Nipasa niondoke na mwenyekiti wangu na kamati yangu ya ujenzi wa zahanati mpaka hapa. Changamoto kubwa ambayo nimejifunza mimi ni miundombinu ya barabara ni shida. Maanake limetoka Kilimani limekuja Kihesa, tumekuta hata linageuza. Nikajiuliza kwa nini nahangaika pale, nini shida? Baada ya kufuatilia nimekuta ni barabara. Alishindwa namna ya ku cross afike mahali hapa. Shida naomba niseme ni barabara.
Cha kwanza ni miundombinu ya barabara. Cha pili, shirika la umeme liwe makini, kwa sababu kwa mfano hili wiki lote lilikuwa na matatizo sana ya changamoto za umeme. Umeme ulikuwa unawaka unajizima, unawaka unajizima, lakini wamehangaika baadhi ya vipengele, wamewahi tatizo, Wamesolve, lakini kwa sisi kama sisi hatuwezi kujua kama hili tatizo lilikuwa limeisha kweli au lilikuwa bado halijaisha, kwa sababu taa, kuna baadhi ya nyumba nyingine taa zimeungua, redio zimeungua kupitia na hitilafu iliyokuwepo.
Sasa hivi hata mioto jamani imekuwa ni janga. Mioto hii ya kwenye vigae hivi, mtu unatoka nyumbani umeacha moto, si baridi sasa hizi, ameacha moto unawaka, yuko sebleni kaweka hapo moto. Kinachotokea una pusi ndani, anavuta, anatoka kwenye nani, anavuta kitambaa kitaenda kwenye moto. Kwenye moto, na nyumba zetu tumejaza misongamano ya vitu, utashindwa kujiokoa. Hayo yapo, tuwe makini sana na mioto. Hili limeongelewa tu ni la umeme, lakini hata moto ni hatari sana.
Najua ndani ya muda huu ambao wewe utakuwa unajitahidi kuwatoa hao watu, tayari huduma nyingine zitakuwa zishawasili. Kitu kingine, tusipende kuacha chaja kwenye swichi. Sawa? Chaja hizi tunachajia chaja zenyewe kwanza tunanunua chaja za bei rahisi za 3,000 3,000 hizi 5,000. Sio imara. Haziwezi kuhimili ule hii voltage ya umeme. Umeme unakuja na haziwezi kuhimili. Tusipende kuacha on. Zikikaa masaa mengi zile zinaungua, haziwezi kuhimili ule umeme. Pili, sehemu yenye switch. Sehemu yenye switch. Usipende kuweka vitu vingi pale sehemu yenye switch. Sehemu yenye switch inatakiwa iwe wazi. Switch hii hapa pawe wazi, ionekane hii ni switch. So switch hii hapa chini umeweka meza, hapo umeweka begi, sijui umeweka nguo, sijui umeweka vitabu. Ikitokea hitilafu yoyote, hata kijicheche tu chap, hata hiyo chaji yako unayoweka wakati unachomeka ukiwasha, tunasikia kuna spark zinatoka pale. Inaweza ikaruka hata moja ikashika pale. We hujui. Umetoka zako nje, nani chaji yangu iko salama. Kumbe ndani kuna ungua. Sawa jamani? Tunasema ili moto uweze kutokea kuna vitu vitatu. Sawa? Kuna hewa ya oxygen, kuna vitu vinavyoweza kuwaka, kwa mfano godoro, sijui karatasi, sijui mbao, sijui nini. Alafu pili kuna chanzo cha nini? Cha nishati, cha joto. Sasa chanzo cha joto kwenye mazingira ya nyumba inaweza ikawa moto, mtoto kawasha kibiriti, sawa? Vyote vyanzo vya moto, au hiyo shoti ya umeme yenyewe. Sawa? Inaweza kusababisha nini? Moto pale. Tumeelewana? Kwa hiyo ili kupunguza hayo majanga au yasitokee kabisa, lazima tuweze kutenga vile vitu ambavyo vinawaka na visivyo. Kwa mfano kama hapa kuna switch ya umeme kama nilivyowaambia, jitahidi kutoa matilio yote ambayo yapo pale chini, ile switch ibaki kuwa wazi. Sawa? Na muangalie aina ya vitu ambavyo mnavitunza mule ndani. Sawa? Kama ni sehemu moja chagua, kama ni store unaiweka hii ni store yangu. Baadhi ya vitu vyote vile unavyohisi kwamba hivi havitumiki mara kwa mara ila vina umuhimu, unavihifadhi sehemu moja, sio vizagae zagae kila sehemu. Vyote hivyo tunasema ni vyakula vya moto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.